Sawa, nasema naamini kuna vitu vingi sana vinatokea behind the scene ambavyo huwa havioneshwi na sisi hatuvijui. Hebu tuambie ni matukio gani ama tukio gani ulishawahi kukutana nalo tangu umeanza kufanya kazi na WCB, Diamond na wengineo ambalo of course halijawahi kuzungumzwa na wewe mwenyewe, ni tukio ambalo kwa kweli lilikuwa ni kubwa ama kwa namna yoyote ile lishawahi kutokea kwenye kazi yako?
Kweli. Naona kila siku ni vitu vile vile tu ambavyo vinatokea, ni vitu vile vile obvious, lakini kikubwa zaidi ambacho kishatokea ni video kama mbili hivi ambazo siwezi kusahau, ni vitu vya ajabu ajabu tu ndugu yangu. Nakumbuka video moja ya LavaLava inaitwa Kilio. Tukutana na vitu vya ajabu sana ndio vina kushutigi sehemu fulani hivi kunaitwa Mkuranga. Kile kitu siwezi kusahau ndugu yangu. Na mambo ya USHIRIKINA na nini sijui kutokana na hiyo sehemu husika.
Ilitokea nini?
Alafu lingine mambo ya USHIRIKINA ndugu yangu. Yaani sehemu tumeenda zetu siku ya kushuti. Tumeenda kushuti na nilikuwa na nyimbo ya LavaLava Kilio. Tumeenda kushuti kule. Tumetafuta nyumba ambayo inabidi tushutie pale. Tukaongea na yule mama kakubali nini fresh. Alafu mama kumbe ndo mwenyekiti ni nani? Mjumbe. Kwa hiyo tukashutia kwenye nyumba yake ile pale. Kumbe ni mkubwa bwana. Mzee wa nilio wa chikichiki, ushanielewa?
Anapiga ndele.
Sasa sisi tumekuja zetu pale. Tumekuja zetu pale, mama bwana tumesalimiana naye nini na nini, tumekubaliana bwana tutakupa kiasi hiki fresh fresh. Sasa sisi tulikuwa ni wengi sana, kwa hiyo tukadecide kwamba tupike zetu chakula pale pale nini, ndio tunaendelea kushoot. Kwa baadhi ya timu ikawa nyuma huko inapika, huko si wengine tunaendelea kushoot. Ghafla bi mkubwa naye akawa anapika, yani kwa upande wake akawa anapika. Hey, lakini akawa anataka chakula chetu. Kumbe leo upande wetu sisi katika kwetu katika wapishi wale vile vitu wanavijua kwa sababu ndio tupeleka kule, ushanielewa? Kwa vile vitu wanajua vizuri watu wa kule. Hebi mkuu anapika chakula chake afa anataka chakula chetu. Nipeni tu kwenye hotpot jamani. Sio anataka afanye madude yake, ushanielewa? Wakaanza kukaziana na yule mpishi. Anarushana maneno na nini na nini, ndio sisi tunashoot. Tukastopisha kushoot. Chakula kimeiva, tukaenda zetu kula. Sasa waliokula wale wote matumbo kaanza kuwauma, ushanielewa? Lakini sisi hatukula, ambao tulikuwa tunashoot kwa sababu tulikuwa busy tunashoot, ushanielewa? Yameanza kuwauma wapi? Unajua tumeanza tulikuwa tumemaliza sasa sini ya pale ya mama baada ya kurushiana sana maneno. Tumerushiana sana maneno. Ushanielewa? Bi mkubwa, tutaona kama mnatoka kwa kijiji hiki. Eh bwana, ndugu yangu. Alafu tulikuwa tuna sini nyingine mpaka za usiku. Ikafika saa 11 fulani hivi itabidi tuhame twende tukashuti sehemu fulani kama sehemu fulani kama kifalme hiyo. Tuseme kama barabarani kuna nyumba fulani ambayo ina kibaraza. Sasa pale tufanye setup kama mfalme na nini, kama mtoto wa mfalme LavaLava anakuja kumapproach mtoto wa mfalme pale. Kwa kuna zile ngoma za asili na nini, watu wanachezea nyoka, madansa na nini, mfalme kama anaingia zile pale. Kumbe kwenye ule uwanja pia ndo sehemu ambayo jopo zima linakutana pale, yani kwa sababu mishale ya usiku ile pale vijana waoga wanakutana pale yani. Alafu sisi tumetoka over usiku pale, tumeseti light na nini kila kitu, majenereta. Alafu pembeni mule kuna kama wazee wazee ile usiku ile pale wamekaa zao wanatusikia wanasikilizia. Alafu sasa kama muda gani? Ah jamaa wanaweza muda gani? Kufika pale tumeseti taa na nini na kila kitu na kamera, tumeingia tumeanza kushoot pale. Jua lishazama hapo saa 12 au saa 1 hivi. Nawasha majenereta akawaka nini vitu, tukaanza kushoot. Eh bana, tunashoot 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 tunashoot, ikafika kama saa 5 hivi. Kumbe wanaanza saa 6 mida fulani hivi saa 6. Alafu katika masharti yao pale nasikia washafanyaga zindiko nini. Kwa hiyo hawahitaji nyoka, yani nyoka haitakiwi kutoka pale. Alafu sisi kuna watu wa kuchezea nyoka na nini, unaelewa. Tumefika pale tumeanza kushuti, tumeshuti tumeshuti. Kwanza kadi zilikuwa zinajaa mapema sana siku hiyo. Unajua kadi na GB 200, nyingine 500, lakini ushuti clip hizo tatu kuta kadi imejaa. Kwa hiyo mnakopi, mnaanza kusubiri tena mpaka imeweza kukopi kwa sababu kadi zote zinajaa mapema sana.
Mnakopi mnasubiri, mnaendelea tena, mnakopi mnasubiri, mnaendelea tena. Aha, wakaanza kuzima majenereta ndugu yangu. Saa 6 hiyo sasa, mara majenereta anazima pap, taa zinazima. Ah, nini hicho? Kuna watu wengine walikuwa na vitu vyao kama wanapandisha wengine na nini. Eh bana eh. Jamaa mwingine, okay, jamaa anakimbilia kuchukua mafuta jenereta kama imesha mafuta, lakini jenereta mafuta yapo. Jamaa kaenda kuchukua mafuta, tukaongeza mule mule mule, tukaongeza mradi tuwe kama safe side. Tumejaza mafuta, washa jenereta, jenereta hayawaki. Washa jenereta hayawaki. Huku watu wanazidi kupandisha, mwingine sio anaingia period kama siku sio zake, wengine huko eh bwana eh. Mwanangu alikuwa ni noma. Ah, siku ile. Ah, siku ile noma sana mwanangu. Alafu wazee, unajua bibi fulani wa babu ndo amekaa mule pembeni ya zile nyumba ambazo zinazunguka kile kiwanja. Kwa maana yani yeye imeingia mji wetu yani. Ah, uzuri wake kwa na mtu wetu pia alikuwa ana watu ambao wanaweza kumdirect au kumuongoza vizuri. Kwa hiyo akapandisha na yeye akaondoka akatusaidia pale sasa. Akana dili nao wale. Sio mtu akipandisha ambao anakuwa na watu wake ambao wanamlinda. Kwa hiyo wakatumia, tukamtumia yule kama kutulinda, akatulinda sisi wote pale. Kwa kana anapambana nao, anapambana na vile vitu ndugu yangu. Ah, ilikuwa ni noma sana siku ile. Ah, baba beki. Mpaka tunatoka pale, mpaka tunamaliza pale kupo saa, mpaka tunachomoka pale kwenye kile kijiji saa 9 usiku kuingia barabara nanilio hiyo main road kwa saa 10 pale ndo kidogo watu wanaanza kutulia tulia, hasa kwenye mabasi ya huko ya watu ambao waigizaji wale, eh bwana, kume yaani watu hawaelewi. Ah, mpaka tumefika mjini mwanangu asubuhi saa 11 kila mtu anaogopa kulala, yani wasije vitu vikarudi yani. Ah, kwa noma sana ile video.
Na ni mkoa gani huo?
Na hatukaweza kumaliza kushuti.
Ah, Mkuranga.
Ilikuwa Mkuranga ile. Eh, mpaka tumefika home saa 11. Mtu kulala tu kwenda kuoga anahofia nda bafuni peke yangu itakuwaje hii? Akifikia vitu vya nyuma hiyo iliyotokea, ah, ilikuwa noma sana mwanangu.
Okay, na
Na tukamaliza kushuti tukaingia hasara pale. Kabidi turudie tena kushuti baadhi ya sini huku da, kama sini nyingine, kama ukiangalia video ya kilio kuna sini nyingine kama zimeongezewa hivi, kama kuna rangi rangi nyingi nyingi zile zilikuwa hazikutakiwa ziwe vile, bidi imalizikie kama kuna pati fulani huko kijijini, lakini ndio hivyo.
sawa.
Yeah. Na nyingine iko wapi? Ilikuwa Morocco. Ah, Morocco jangwani huko. Hayo ndugu yangu tuachana nayo hiyo.
Hebu niambie kidogo, niambie kidogo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana behind.
Hiyo ya Morocco ilikuwa ni msanii gani?
Ah, huko ndugu yangu
Eh.
ilikuwa ya Mbosso hiyo. Ilikuwa ya Mbosso hiyo. Tumeenda kwa sababu Morocco kule kuna jangwa fulani, sijui jangwa la Sahara nafikiri. Lakini saidi ya Morocco. Eh bwana, kwanza ni mbali kutoka town, ni mbali kinyama. Kama siku mbili zote unasafiri barabarani. Alafu na sehemu ambazo tunashutia sisi ni mikoa kwa mikoa, labda kama mnaenda leo Mwanza, kesho mnarudi Dar, kesho kutwa mnaenda tena Mtwara hivyo. Kwa afu kule ndege bana sio sana za kusafiri huko, na kama ni sana lakini ni expensive, inabidi usafirishe crew kubwa, tulikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ikabidi tutumie gari tu, kuna kosa zao zipo kule. Kwa hiyo tumefika zetu hapo sasa, tumefika zetu hapo Jangwani mishale ya saa 7 hivi. Jangwani saa 7 gani jua kali sana. Unaelewa? Kwa hiyo tukasubiri ngoja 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 lipoepoe mpaka saa 7 hivi. Saa 7 tukaanza kushoot. Tukaanza kushoot saa 7 mpaka saa 12. Alafu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ule. Eh bwana eh. Kwa hiyo ikifika saa 12 tu. Eh bana, mji unakuwa hamna mtu. Si mji wa Kiislamu ule hamna mtu. Si maduka yote yamefungwa, unakuwa kubwa plain kama watu wanakuwa makwao na wanafuturu na nini, wengine msikitini wanasali na nini. Kwa hiyo tulifika pale saa 12 bei tufunge. Kila mtu tubidi tupande gari twende mjini sasa kula ili turudi kwa ajili ya sini ya usiku ambayo tunafanya Jangwani pale pale kama pati fulani hivi. Kama ukiangalia video ya nanilio ya Mbosso maajabu, Mwishoni tunaona kuna hiyo sehemu kama watu wanacheza cheza hivi kama kwenye jangwa na nini usiku ile. Kwa hiyo tumefika zetu pale, baada ya kufutua nini tukarudi kwenye hiyo hoteli. Kwanza hiyo hoteli ipo, yaani ukiingia tu ukifika tu pale Jangwani, hoteli ndio sehemu ya kwanza unakutana nayo pale, ndio hoteli ya kwanza pale. Lakini watu hawalali, unaelewa? Watu wanapanda mangamia, wanaenda zao mbele huko, kuna hoteli nyingine iko mbele. Sasa ile pale wanaipita, unaelewa? Kwa nini wanaipita hiyo hoteli? Sasa ikabidi tuchili zetu pale pale nini. Lakini tulikodi tu kwa tulichukua tu kwa masaa kadhaa imradi tuweze kushuti ili tuondoke usiku ule, kwa sababu tulikuwa tunaenda mji mwingine tena. Kwa tumeanza tumeshuti pale sini ya usiku, tumemaliza kama saa mishale ya saa 7 saa 8 hivi usiku ile sehemu. Sasa tunafanya payment, tupo zetu nje, baadhi ya watu wengine wameingiza ingiza vitu vyao ambao wana change nguo. Sisi tupo nje tunafanya payment na washikaji. Eh bana, kuangalia mbele unaona kama hivi, si unajua Jangwani kuna ile milima ya naniliu ya milima fulani kama ya naniliu ya mchanga wenyewe ule mchanga wa kule kule ule.
Yaani mchanga unatengeneza kama vilima vilima hivi.
Kwa tunaangalia mbele kule, kama vimilima milima tunaangalia mbele kule bwana, tunaona kitu fulani kirefu aka kinatembea hivi. Unaona mistimu hii ya TANESCO ile? Asewe miwili. Mwanangu, mtu anatembea anatoka zake huko. Anatembea. Sisi tunashangaa jamaa wako busy wanahesabu hela wale mwanangu. Wanahesabu hela tu, sisi tunasema, oh, nini ile tunastuana, mimi tulikuwa mimi Mbosso na mwenyeji wetu wa kule. Wa nini ile pale? Jamaa anahesabu hela wako busy, tunauliza wa nini ile? Jamaa akaniambia, ah, bosi wetu ndo anakuja. Bwana. Kumbe yule jamaa sio ni jini, nafikiri kwa jini ile ndugu yangu. Bwana, kumbe jamaa ndo bosi wa ile hoteli pale. Bora hata tukulala na bwana, tungelala singekuwaje mwanangu. Baada ya kuwastua kuangalia, baada ya dakika 2 imepotea. Tumemaliza kuhesabu fasa fasa, sasa hapo mioyo inadunda sana mwanangu. Kabidi tuhesabu fasa fasa zile tukawapa jamaa. Jamaa wenyewe anasema hana shida yule bosi wetu na nini. Bwana, enzi tuelewe hicho kitu. Sababu hela tukampa, kupanda gari, tunataka ndio inazidi kusogea. Ah mwanangu, inabidi tuondoke pale. Kila mtu ni kama maajabu, sio ona kitu kama kile maishani mwangu mwanangu. Bwana, mistimu hiyo mistimu miwili ya TANESCO.
Yaani zile nguzo mbili za TANESCO.
Afu kama unavyojua yani bwana, noma sana ile.
Urefu na muonekano ulikuwa ni kama mtu ama ni nini?
Urefu wake ni mtu anatembea afu nene msoko, unajua mistimu sio mbamba huo, ni bonge fulani tu hivi afu linatembea. Mwanangu. Jamaa anasema bosi wetu ndo anakuja kufanya mahesabu bwana. Kajiuliza hapo ndo maana kwa nini watu halali ile hoteli wanapitiliza. Kumbe kuna vitu fulani pale sio sawa kabisa. Hiyo Morocco hiyo.
Ay bwana, na video ya maajabu ile, na ndio ile kipindi kile umetoka tu kufanya inama ya Diamond, sio? Zilifuatana zile kwa sababu
Kitu kama hicho. Market siku ambayo tunasafiri ni siku ambayo tumeweza kushuti Kanyaga. Tumeweza kama kushuti Kanyaga leo. Kesho safari yetu, kwa sababu video ndio inasubiri, ile ndio inachelewesha safari yetu. Kwa hiyo tumeweza kama leo, kesho inabidi tusafiri. Kwa baada ya kumaliza tu tukabook ndege pale nini. Na ni mbali Morocco, bwana. Ndege kama tatu hivi. Unapanda hapa Dar mpaka Qatar, Qatar mpaka Casablanca, Casablanca mpaka Marrakech, kwa sababu tulikuwa tumeenda mji mmoja unaitwa Marrakech. Kwa bwana ni noma kwa Marrakech, ndio kama Dar es Salaam yao yani, afu mji wa Casablanca ndo kama Dodoma. Kwa bwana huko ni burudani tu. Ah, Marrakech noma sana, yeah.
bwana, noma sana Kenny. Anyway bwana Kenny, mimi najua tuna mengi sana kuzungumza, lakini najua una mishemisha ama majukumu mengine unatakiwa ufanye na nini. So next time tukipata time na mimi tutaweza kuzungumza vingine vingi sana mwanangu.
Kweli. Kweli. Haina noma, tuko pamoja sana mwana.
Shukrani sana kwa time yako Kenny.
Tisha tisha baba.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na DirectorKenny kutoka Zoom Extra. Una mtazamo gani, una nini cha kusema kuhusiana na yote ambayo tumeyazungumza? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa exclusive zingine. Big time.